Kwa majina naitwa Kubali Hamisi Nusu, lakini wengi wanapenda kuniita Sultan J, ambalo pia nalitumia kama jina langu la ushairi. Ukipenda pia naweza niita Malenga wa Mwadzaga. Ukitaka kula nyama oa Masai mapema, nguo kwake si lazima, atapunguza gharama, hana swaga za tetema wala inuka inama. Wataka kabila gani? Twende tupeleke posa. Mimi ni mzaliwa na nimesomea, nimekulia hapa hapa gatuzi la Kwale, gatuzi 002. Safari yangu ya ushairi ilianza kitambo kidogo, tangu nikiwa shule ya msingi. Wakati huo mashairi yenyewe yalikuwa ni mashairi ambayo yamebeba beti kidogo. Nilipojiunga na shule ya upili, ubunifu ulikuwa unapanda, haukuwa ule ubunifu wa tangu kitambo, ulikuwa unapanda vizuri. Safari yangu inaelekea pazuri, nikaona ni bora sasa nianze kuandika mashairi, lakini niwe nafanya ushairi kama kazi. Ninauzia watu. Kwa mfano kama kuna mtu ana shughuli zake labda ni za kampeni wakati wa siasa ule, au ni wakati wa harusi na shughuli zingine mbalimbali, watu nilikuwa nawaandikia mashairi na wauzia kwa bei ambayo ilikuwa chini kidogo kulingana na kiwango changu cha ubunifu. Mafanikio yangu kwenye hii kazi ya ushairi, kwanza yameniletea watu wengi karibu. Nimepata marafiki ambao wanapenda mashairi. Kuna marafiki ambao pia wao ni watunzi. Sasa kwenye mtandao wa ushairi na mtandao wa marafiki, najihisi kwa sasa hivi niko na marafiki wengi ambao nimewapata kupitia hizi kazi zangu za ushairi kuliko kipindi kile ambacho nilikuwa sifanyi ushairi katika kiwango kile ambacho kinatakikana. Ushairi kama kazi unanipatia kipato, si kikubwa vile, lakini shida ndogo ndogo mwenyewe pia naweza kuzimaliza na fedha ambayo inatokana na kazi yangu ya ushairi. Kuna changamoto na changamoto katika hii kazi yetu ya ushairi, kwa kusema kweli ndo ni nyingi zaidi ya mafanikio. Ushairi yenyewe huwa yanapendeza sana watoto wa kike, na wewe kama mshairi basi unatakana uwe na subra sana na ujiheshimu wewe mwenyewe, kwa sababu wengi ambao watakuwa wapo karibu na wewe watakuwa ni watoto wa kike. Sasa heshima yako ndo itakuongoza ni upande gani utakaoelekea. Mbali na hivyo, pia kwenye zile shughuli za kuandikia watu mashairi, kuna watu wengine anakupatia kazi mtu ya kumwandikia shairi, unamwandikia, anaenda kughani mahali fulani, anapata donge nono, alafu anakuzimia simu, anakata mawasiliano, pesa amebeba na shairi lako ameghani. Wewe utakuwa unapata ripoti kwamba shairi limeghaniwa na pesa mtu amelipwa, amepewa, lakini ameenda, ametoweka na pesa na uwezi mfatafata. Malengo ya baadaye, mimi kama mwandishi wa mashairi, kwanza nataka nitengeneze mazingira ambayo yatakuwa yanalinda kazi zangu, kwamba hii kazi hii unaenda kuifanya mahali fulani, labda unaenda kughani kwenye sherehe ambayo sherehe hii ni kubwa kiwango hiki, basi bei yake itakuwa ni hii, na tuwe tunaandikishana ili baadaye kusiwe na yale mambo ya kutorokana torokana. Na pia mashairi yangu kuna ile idadi ambayo naifikiria, endapo nitajaliwa kufikia hiyo idadi, basi nitayaleta pamoja niyatengenezee diwani. Ili kitu ambacho ningependa kuwaambia wale chipukizi ambao wanachipuka, waandishi au wale ambao wanaghani, tuseme tu jumla washairi ambao wanachipuka. Chukulia ushairi kama kazi. Kabla mtu aandike shairi, ni awe kuna mtu kule mbele ambaye anamwangalia. Mimi nataka niwe mwandishi kama mtu fulani. Pale nyumbani tulikuwa tuna vitabu vya Shaban bin Robert. Kuna diwani ya Shaban bin Robert ilikuwa nikipenda sana kusoma mashairi yake, na kuna ubeti ambao ulikuwa ukinijia akilini mara kwa mara, na hivyo nikaanza kupenda ushairi kwa sababu nilikuwa nikiangalia vile ambavyo anawasilisha ule ujumbe. Kwa mfano ana ubeti moja alikuwa anasema, konde mkulima konde uso haukutakata, Lima katika bonde makusudi ya kupata, mbona waniweka shonde pasipo kuteta vita? Basi kama hakuna mafuta, mpenzi maji nipake. Mwisho kabisa ni kuwashukuru Heavyweight Pictures, mshika picha mwenyewe pale Bwana Hoka Juma na mashabiki wangu wote ambao wanashabikia kazi zangu. Nachoahidi tu ni kwamba sitowahi waangusha, vitu vizuri vinakuja, kaeni mkao wa kula ili muweze kuburudika vizuri. Shukran.